Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, kama unavyotazama msafara ambao umeungana kwa siku ya leo ni msafara wa mashabiki tofauti tofauti na wakaaji wa kambini Nyarugusu ambao wameungana kibabe zaidi kwa ajili ya kumsindikiza CEO wa K-Boys Music anayefahamika kwa jina la Yellow Bill Emoda Pap. So kwa siku ya leo watu wote wameungana kwa ajili ya kumtolea mkono wa kwaheri. Ni kijana ambaye anaelekea nchini Marekani kama unavyomtazama. Emoda ni moja kati ya marappers wakali sana ambao walikuwa wanafanya poa hapa nyumbani kwetu, na kwa siku ya leo anakwenda kuiacha kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, anaelekea nchini Marekani. Kuna watu wengi sana ambao wamehusika kwa ajili ya kumsindikiza, na kama unavyotazama kina mama wakiagana naye, wakimtolea mkono wa kwaheri. So anyway, hapa pia kuna mke wa Emoda pia ambaye amehusika kuja kumsindikiza. Kwa hiyo tungetaka kujua chochote kile kutokana na labda mkono wa goodbye kwa mume wake. Ni aje, huko poa?
Ndio, niko poa.
Huko fresh?
Ndio.
Ya, naona mume wako anaondoka leo, labda unaweza ukawaambia nini mashabiki wa mume wako?
Ah, mashabiki kwa wangu sina cha kuambia.
Utamisi nini zile ile michano ya Emoda ile?
Nitamisi vitu vingi kutoka kwa mume wangu.
Okay.
Eh.
Ya, naona macho makavu kweli kweli, au sio bana?
Makavu ndio, nimeshachoka na kulia.
Ya. Au ndo ile kujikaza?
Najikaza eh.
Ya, ni siku nyingi sana ulikuwa umekaa kimya. E bana, hapo ni mke wa Yellow Bill Emoda anayefahamika kwa jina la Diana. So leo pia amehusika katika msafara wa kumsindikiza mume wake. Leo anakwenda kuachana mume wake, anaelekea nchini Marekani, au sio bana? Yeah. Kama unavyotazama watu ni wengi mtazamaji. Kwa medias, wanakijiji tofauti tofauti, kwa wote wameungana kwa ajili ya kumsindikiza Yellow Bill Emoda papo. Yeah. Ebane, kikubwa tu ungana nasi kwa ajili ya kupata update zote za kiburudani ambazo of course zinafanya poa hapa kwetu. Kama unavyotazama msafara ni mzito sana. Msafara ni mzito sana. Namuona Nyagoman Bebero, namuona Wiz Gang na washikaji wengine wengi sana ambao pia wamehusika kwa ajili ya kuja kumsindikiza Emoda. Inakuaje bosi? Inakuaje?
Niko poa mzee.
Mishe fresh.
Nashukuru Mungu.
Umekaa poa poa. Naona umeungana kwa ajili ya kuja kumsindikiza mwanao Yellow Bill Emoda. Unaweza ukazungumza nini kutokana na kuondoka kwake?
Unajua ni
Yeah.
kwanza ni surprise, kwanza nifikiri tutachangia msafara, lakini kikubwa nimemuona tu leo hapa, hata siku yake ya kwenda ndo kama hivyo. Lakini sema kwamba ni mwana, ngoja tumsindikize.
Yeah.
Yes, nafikiri ndo hivyo.
Okay. Poa poa. Kuna watu wengi wamezungumza mengi kwa ajili yako, lakini tumeona umekaa kimya. Kwa nini kimya?
Unajua mimi sasa hivi ni kama kioo.
Oh yeah.
Kwa hiyo kila mtu anaruhusiwa kuja kujitazama, unaweza kaa tu ukajitazama kwangu fresh, sio mbaya.
Kwa hiyo ukimya anakuwa ni jibu tosha.
Unajua mjinga mpe cheo. Ya, tushapa cheo, basi sio mbaya.
Wanavimba.
Unajua kwamba kuvimba kwenye mali sio kwako, sio rahisi. Yaani kikubwa tu kwamba muda ni muda tu, mwenye chake atakichukua.
Oh yeah.
Yes.
Kwa hiyo wewe ndo mwenye chako.
Inaeleweka tu bro, kwa sababu hata wewe mwenyewe unaijua Grand Music ni ipi. Unamjua Nyago ndo Grand Music.
Oh yeah.
Hata wewe mwenyewe unalo jibu sasa, sidhani kama kuna kitu cha kukusumbua.
Yeah. Kwa sababu walio wengi walikuwa wanashobokea kwamba Nyagoman ni mmoja kati ya vijana ambao hawawezi wakafeli katika mambo yao. So kitu kama hicho unaweza ukazungumzia vipi?
Unajua kikubwa kwanza mimi huwaga namshukuru Mungu kwa sababu kila hatua tunayoifanya mashabiki zetu wanaipokea tena kwa ukubwa na wanatusupport. Kwa ni kitu cha kumshukuru Mungu, lakini kingine ambacho tutakachoomba watu waache kutabiri maisha ya mtu. Unajua ukitabiri maisha ya mtu, wewe sio baba yangu, wewe sio Mungu, wewe sio mama yangu.
Wanasema Nyago hawezi akafeli.
Yes. Kwa hiyo kikubwa ukinitabiri maisha yangu, kuyatabiri ni vigumu sana kwa sababu mimi mwenyewe nakuwa sijui kama naenda wapi au nafanya nini. Kwa hiyo naelewa tu Mungu akiniambia fanya hivi nafanya.
Okay.
Yes, ndio kikubwa.
Ya, kwa mtazamo wako Yellow Bill anakwenda Marekani very soon. Unaonaje ulimwengu wa rap hapa nyumbani?
Kwanza nafikiri kwamba yeye kama ni msanii ambaye anajielewa na kule atafanya tena kule atakuwa anafanya makubwa na yale makubwa ambayo atakayofanya kule tena tutakuwa tunayasikiliza huko. Kwa hiyo nafikiri kwamba atakuwa ni yule yule tu na hapa hakutakuwa pengo lolote kwa sababu yeye mwenyewe atakuwa anaziba lile pengo.
Okay.
Yes.
Kuna watu wengi wanasuggest kwamba kuna KD na kuna Dalton ni moja kati ya vijana ambao wanaweza wakaziba pengo la Emoda. Unaweza ukazungumzia vipi?
Kumweka KD, kumweka Dalton sehemu ya Emoda ni kumkosea kwanza Emoda.
Dalton. Yeah. Oh yeah.
Kwa sababu mimi hao watu wote nawajua, najua huyu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Lakini Emoda ni appreciate kitu kwa sababu gani?
Ogopa sana rap ambaye amefanya afu akawa anawekwa kwenye zile nafasi za watu ambao tunaimba kawaida. Muogope huyo mtu. Kwa hiyo kikubwa kwamba nafasi ya Emoda itabaki kwa Emoda. KD na Dalton watakuwa na nafasi yao.
Wafanye kazi.
Yes, sio mbaya.
Poa poa. Sasa nimeshukuru kwa muda wako bro. Haya.
Alexander TV for professional update.